Zangu na wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Leo naomba tujadili jambo moja fupi, lakini jambo muhimu sana kwa maisha ya mtu. Salvation without transformation, wokovu pasipo mgeuko ni matumizi mabaya au ni kuandamine
Kuna fomu nyingine.
cross.
Fomu
When you're talking about cross, you talk about redemption.
ya kuandikia ya kujaza
Na tunapozungumza hivyo namaanisha nini?
kwa imeisha.
Transformation ndio inayokupeleka kwenye reality of salvation.
Changamoto hiyo zote zimeisha, wanarekebishwa.
Unapokosa transformation katika salvation, it means kuwa bado haujaokoka. Salvation is directly proportional to transformation. That's why Paul anasema hivi, na imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, kipya kweli kweli. Lazima uwe transformed, unakuwa kiumbe kipya.
Hawa jamaa
Kwa nini? Kwa sababu sisi ni raia wa mbinguni tunaoishi duniani. Mtu anapookoka ana transform kutoka kuwa raia wa dunia hii anaingia kuwa raia wa mbinguni anaishi duniani. Hii ndiyo sababu sasa lazima ujifunze kubadilika.
Naambia nyingine ile ya kujaza ile kujaza posho.
Kwa kama umeupokea wokovu, kama unauishi wokovu, alafu ndani yake hamna transformation, hauna badiliko, bado hujaanza kuishi wokovu. Ndiyo sababu nikasema hivi, hii kanuni ya kusema Mungu anaangalia moyo tu, unaenda kanisani umevaa kiskini ndo worshiper wetu, haikubaliki, kwa sababu kabla ya kuangalia moyo, transformation inatakiwa watu. Yesu anatuita sisi barua. Kwa lugha rahisi, lazima usomwe na kila mtu kwa nje, watu waone, wanasema huyu ametransform, alafu ndio umdhihirishe Kristo. Maswala ya kusema mimi na Mungu anaangalia moyo tu, swali rahisi. Kama ukienda
Moja.
msibani auendi ukiwa na skini yako, unavaa kanga, una.